Haleluya, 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 haleluya. Mtazamaji na msikilizaji, ni asubuhi ya baraka, ni asubuhi ya mianzo mipya. Ninakusalimia popote ulipo asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha baraka, yani The Morning Shine. Ninajua umekuwa ukibarikiwa na vipindi hivi kwa namna ya ajabu katika mianzo mizuri ya asubuhi ya leo. Ninataka mpendwa, ninene neno la baraka kwa ajili ya siku ya leo, na hili neno linaenda kuwa ni neno la kinabii litakalo kuongoza kwa masaa 24, na utaenda kumwona Mungu akitenda mambo ya baraka na ya ajabu. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, fungua na mimi ile kitabu cha Yohana na ile ni sura ya 12 na ni mstari wa 46. Tusome kwa pamoja, na kama kichwa unaandika, andika kichwa kinachosema nuru gizani. Mstari ile Yohana 12:46, Biblia inanena, mimi nimekuja ili niwe nuru ulimwenguni, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Baba, wewe ni Mungu mwema, mfalme wa wafalme. Ninatangaza asubuhi ya leo kwamba neno hili likalete tumaini, likasababishe kufunguliwa, likasababishe maono mapya na mawazo mipya katika maisha ya mnyoli wako popote alipo sebuleni au kwenye gari, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu na mtazamaji wangu, neno hili Yesu Kristo anatamka, amekaa na watu. Ukiangalia ile Yohana sura hiyo hiyo ya 12 mstari wa 44, Biblia inasema, naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo muktadha wa maandiko haya inaonesha bayana ya kwamba alikaa kwenye muhadhara, yaani ilikuwepo hadhira ya watu iliyokuwa imeongozana naye. Ndio maana Biblia inasema akapaza sauti, maana yake kulikuwa na watu wanamsikiliza. Lakini hiyo Yohana 12 mstari wa 46, Biblia inasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kuna maneno ya ajabu. Maneno haya ya ajabu ni haya: ni nuru, jingine ni giza. Kimombo kinaongea kinasema, Jesus said, I've come as light to shine in this dark world. Kwa hiyo ananena ya kwamba duniani lipo giza, na yeye Yesu amekuja ili awe nuru, aangaze kwenye dunia iliyojaa giza. Na kipengele kinachofuata nasema, so that all who put their trust in me will no longer wander in darkness. Yaani ni kwamba wote wanaoweka tumaini kwake Wasikae gizani. Kiingereza kinasema they will no longer wander in darkness. Neno hili wander maana yake kuzulula zulula. Wanaweza wakaamka toka asubuhi hadi jioni, wanatembea tembea, they are wandering. Na neno wandering maana yake wanaenda kulia na kushoto, mbele na nyuma, wanashindwa kupata matumaini au matarajio yao kwa sababu ya giza. Ndugu yangu mpendwa, nataka ujue ya kwamba kila mtu ana nyakati zake za giza. Everyone has dark days. Haijalishi wewe ni mtu wa rika gani au wa tabaka gani au wa tamaduni ipi au wa rangi gani. It doesn't matter your nationality. It does not matter your culture, wala haijalishi utaifa wako. Ziko nyakati zako na siku zako za giza. Nyakati za giza ni nyakati za kukosa matarajio, yani these are the days of disappointment. Hizo ni nyakati za giza, mtu unaposhindwa kufikia matarajio yako, when you do not meet your expectation. Ayubu ile 30 mstari wa 26 anasema, nilitarajia furaha na nuru, lakini badala yake mateso na giza vilikuja. Huyu ni mtumishi wa Bwana, jina lake Ayubu. Yeye alipoamka asubuhi, yeye alipofanya ibada, alitarajia mambo yatakuwa sawasawa, yani barabara. Watoto wake wakaenda kuchunga mifugo katika malisho, lakini ghafla nyakati mbaya, nyakati za tabu na giza zikashuka. Ndio maana anasema alitarajia furaha na nuru, lakini mateso na giza vilikuja badala yake. Kila mtu ana nyakati zake za giza. Nyakati za giza ni nyakati za msongo wa mawazo. Dark times are the times or days of distress. Yaani iko wakati mpendwa, akili yako inasongwa, kunakuwa na maumivu ya pekee katika akili yako, kunakuwa na kitu kinaitwa mental pain au mental suffering, na hii yote inasababishwa na matukio yanayotukia ndani ya siku au katika maisha yako. Hizo mpendwa, ni nyakati za giza. Ukisoma Zaburi 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini uko mbali na kuniokoa? Kwa nini uko mbali na neno langu la kuugua kwangu? Kiingereza kinasema, my God, my God, why have you forsaken me? Why are you so far from serving me? So far from the words of my groaning. Yaani huyu ni mtumishi wa Bwana, alikuwa anapitia kwenye mateso, alikuwa anapitia nyakati za giza. Kila mtu ana nyakati zake za giza. Anasema, Mungu wangu, mbona umeniacha na uko mbali na kuniokoa, na uko mbali na neno la kuugua kwangu. Nyakati za giza ni nyakati za mashaka. These are the days of doubts. Days of doubts, nyakati za mashaka. Kiingereza kinasema doubt is a feeling of ambiguity or is a feeling of uncertainty. It is a lack of conviction. Yani mashaka ni ile ukosefu wa ushawishi ndani ya moyo, kukosa uhakika wa mambo. Neno hili ambiguity maana yake kuwekwa katika mazingira yenye utata yasiyojenga uhakika wa matarajio yako.
Ukisoma ile Yeremia Maombolezo, tusome Maombolezo, watumishi wa Bwana, tusome Maombolezo sura ni ile ya 3. Tusome andiko hili, ni muhimu sana. Maombolezo sura ya 3 ni ule mstari wa 19 na 20. Biblia inasema, kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo, nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Huyu ni nabii katika kitabu cha Maombolezo, anasema ya kwamba e Bwana, kumbuka mateso yangu. Yani alikuwa anapita katika nyakati za giza, anasema na msiba wangu, anasema na pakanga na nyongo, yani yako mambo ya uchungu yanayomtesa. Mpendwa wangu, kitu gani ninataka niseme asubuhi ya leo? Ya kwamba kila mtu ana nyakati zake za giza, lakini leo nina habari njema, mtumishi wa Bwana. Bible yangu imenena ya kwamba Yesu anasema, nimekuja kama nuru inayong'aa gizani, ili wale wanaotengeneza tumaini lao kwake wasitembee gizani. Yesu amekuja kuondoa giza. Jesus has come to dispel the darkness. Ile Yohana sura ya 1 mstari wa 4 anasema ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na ile nuru iling'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya! Na hili ni neno langu asubuhi ya leo, ya kwamba Yesu ndani yake kuna uzima, na huo uzima ni mwanga. Na wote wakao wanaotengeneza matumaini, wanaojenga tumaini ndani ya Yesu hawatatembea katika giza. Yaani zipo nyakati za giza, za utusitusi na maumivu. Inaweza ikawa msikilizaji wangu, na hata asubuhi ya leo umeamka na maumivu, umeamka na mateso, umeamka na sitofahamu, umeamka na maswahibu yanayokuchanganya akili zako. Yaani yale mambo ulionala nayo jana jioni umeamka nayo. Mpendwa, nina neno la kinabii kwako asubuhi ya leo, na sijasimama madhabahuni hapa ili kutimiza ratiba na wajibu wa kuhubiri. Nimesimama hapa kuleta neno la Bwana litakalo kutoa. Yesu anasema yeyote atengenezaye au awekaye tumaini ndani yake hatatembea gizani. Ninene neno siku ya leo. Ninaona mtu mmoja anayeweka tumaini kwa Yesu leo. Mianzo mipya inaanza sasa. Giza linaondoka sasa. Giza la kuvunjika moyo linaondoka. Giza la upweke linaondoka. Giza la mzogo wa akili linaondoka. Giza linaondoka. Yale matumaini uliyokuta unaona unayakosa, yani hutayapata, ninarejesha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namna gani Yesu anafukuza giza? He dispels the darkness by encouraging us. He will encourage you when you are disappointed. Yani Yesu atakutia moyo unapokata tamaa, unaposhindwa kufikia matarajio yako. Wako watu ambao wanafikia hatua ya kuona afadhali kufa kuliko kuishi, maana hawana neno la tumaini ndani yao kwa kutokufikia matamanio au matarajio yao. Wewe unapovunjika moyo, wewe unapofikia mahali pa kuona matarajio yako hayafikii, I tell you this morning, this Jesus we are preaching has a power to encourage you. Yesu tunayemhubiri ana uwezo wa kukutia moyo. Neno lake ni nguvu, inatosha. Yeye ni nuru.
Yeye ni nuru, na ile uzima ndani yake kuna nuru, na ile nuru imeshinda giza. Namna gani Yesu atafukuza giza? Jesus will dispel the darkness by strengthening you. Jambo la pili, he will strengthen you when you are distressed. Wakati kuna mzongo kwenye akili yako, kuna mental pain, kuna maumivu kwenye akili yako, Bible yangu inaonyesha ya kwamba yeye atakuimarisha, yeye atakutia nguvu. Hebu sema amen, hebu sema amen. Ninene neno la Mungu kwako. Ile waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 4, Bible yangu inasema kila kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, imani yetu. Neno la Bwana la Kristo likizaliwa ndani yako, likiumbika ndani yako, ukiweka tumaini lako ndani ya Kristo, unaanza mianzo mipya siku ya leo, na Yesu atakutia nguvu, atakuimarisha. Ukisoma ile Zaburi sura ya 23 mstari wa 4, the Bible says, Biblia inasema, even though I go through the deepest darkness, I will not be afraid. Lord, for you are with me. Yani hata kama nitaenda kwenye mabonde ya giza, mimi sitaogopa, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na mimi. Nitamke neno kwako leo hii, hata kama utatembea kwenye mazingira yasitofahamu ya kuhatarisha maisha yako, hata kama utaenda ndani ya duka unaona mazingira hayaonyeshi na dalili hazionyeshi ya kwamba leo tutafanikiwa, hata kama unaenda kwenye mgodi unachimba madini unaona hakuna dalili, lakini leo nikutamkie leo ya kwamba hata kama kutakuwa na giza ndani yako, giza katika mazingira unayoyapitia, usiogope. Nataka nikwambie tumaini lipo, na leo nitaenda kutamka neno la kinabii juu ya biashara yako, juu ya kazi yako na juu ya familia yako katika jina la Yesu Kristo. Namna gani Yesu anaondoa giza? Anaondoa giza kwa kutuongoza tunapokuwa na mashaka. He dispels the darkness. How does he dispel the darkness? He will guide you when you are in ambiguity, when you are in doubt. Unapokuwa katika sitafahamu, yeye atakuongoza, atakuongoza njia yako na utaiona njia. Biblia inasema ya kwamba ile Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yoyote anayenifuata mimi hatajikwaa katika giza, kwa kuwa for the living light will flood your path, kwa kuwa nuru ya uzima itaangaza njia yako. Utaenda kupita katika mambo yenye mashaka, lakini Yesu ananena ya kwamba yeye ni nuru, wote wanaomfuata hawatajikwaa. Kuna vikwazo vitaonekana, kuna vizingiti vitawekwa ili kuonesha ya kwamba hutafika kwenye matarajio yako, lakini mimi ninene asubuhi ya leo ya kwamba Yesu ni nuru katika jina la Yesu. Maana yake atafanya uone hata mambo yaliyositirika, atafanya ujue hata maswali magumu ambayo yalikuwa hayafahamiki, hata silaha iliyofichwa utaiona, nayo haitakuwa haina mamlaka katika maisha yako, maana utapewa macho ya kuona ambayo ni ya nyama, haya unayo, lakini yako macho ya rohoni utaona vitu vilivyositirika, na wewe utashinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. How does Jesus dispel the darkness? He will change you when you are depressed. Yesu anafukuzeje giza? Atakubadilisha unapokuwa umeshushwa moyo, atakubadilisha. Ile Waefeso sura ya 5 mstari wa 16 anasema, is it possible for light to turn the thing it shines upon into light also? Yani inawezekana kwa nuru kubadilisha vitu viwe nuru mahali ambapo inaangaza. Yani ndani ya giza nuru ikiachiliwa, giza linatoweka. Ndio maana Biblia inasema nalo giza halikuishinda nuru. Sikiliza, nuru inakuwa na nguvu pakiwa na giza.
Nuru haiwi na nguvu palipo na nuru. Giza linavyozidi kuwa totoro, ndivyo nuru inavyozidi kuangaza. Leo nitamke kwako, mambo yanapokuwa magumu ni mazito, na watu wanaposema hakika umekwisha, hutainuka tena, ndipo utukufu wa Bwana unapojidhihirisha, ndipo Mungu anapokuinua kutoka mahali ulipokuwa umekata tamaa, umevunjika moyo, ndipo Mungu anapokushika mkono na kukuinua tena, na ndipo unapoinuka unasema hakika leo nina ushuhuda ya kwamba nimemwona Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninataka niombe na wewe siku hii ya leo. Pengine uko jirani na televisheni au unanisikia popote ulipo, kwa neno hili la leo lenye kichwa kinachosema nuru gizani. Mimi ninajua unapita katika giza, katika maswali magumu, lakini Mungu atengeneze tumaini ndani yako ya kwamba nalo nuru iling'aa gizani na giza halikuiweza tena. Yako mambo unayapitia, ziko changamoto unazipitia, viko vita unavipitia, yako maswali magumu unajiuliza, lakini Roho wa Bwana tembee na wewe siku ya leo. Pengine unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Waweza kufuatisha maneno yafuatayo. Sema: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima na ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Ninakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka na sasa ni hai. Ninaomba niombe na wewe kwa ajili ya siku ya baraka. Baba, wewe unayeiona misho yetu kutoka kwenye mianzo, kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega. Mtu wako huyu leo anapoanza siku ya leo kwa furaha, ninatamka baraka, ninatamka ustawi, ninatamka furaha, ninatamka kustawishwa, maana unasema utabariki kazi ya mikono. Wengine wanaenda katika madini, katika machimbo, leo hii kawatokee, leo hii uwatokee. Wengine wanaenda ofisini na ofisini hawaelewani na wakubwa wao wa kazi. Baba, ninatamka kibali katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako ndani ya hospitali, leo ninatamka discharge. Ugonjwa wowote ulio katika mwili wako, maumivu yoyote na mateso yoyote, na yafukuza katika jina la Yesu, na ikajulikane leo ya kwamba kazi ya msalaba pale Kristo alisema imekwisha. Baba, ni asante kwa ajili ya uponyaji na tumaini jipya ulioliachilia kwa mtumwa wako. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wewe uliokoka au umemrudia Mungu, baada ya devotion hii fupi, nenda kwa kanisa lenye fundisho sahihi la watu waliookoka. Ukifika pale waambie nimeokoka, katika kipindi cha televisheni ya habari maalum. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ulikuwa ukinisikiliza mnenaji wako wa leo wa kipindi cha The Morning Shine, mchungaji na mwinjilisti wa redio na televisheni Kipemba Sagi Omega kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, yani TAG Temeke House of Grace Chapel jijini Dar es Salaam. Ni katika kipindi cha neno na maombi. Basi ungana na vipindi vinavyokuja, ungana navyo na ungana na kipindi cha The Morning Shine cha kesho wakati kama huu. Waweza kuwasiliana nami kwa simu namba zifuatazo: 07, narudia tena, usiandike 7, 06 93 5 11 117. Ninakuaga kutoka studio za habari maalum televisheni nikisema nayo nuru iling'aa gizani na giza halikuiweza.
Na neno la Bwana litaendelea.